Wasia wa tatu, tadhakkar ayuha zawj, kumbuka ewe mume, anna shaitana huwa aduwuka ladud, kumbuka ewe mume kwamba shaitani ni adui wako mkubwa. Kumbuka ewe mume, anna shaitana huwa aduwuka ladud, kumbuka ewe mume kwamba shaitani ni adui wako mkubwa. Wayuhibbu an tafqida ni'mata zawja, na anapendelea wewe ukose neema hii ya mke. Sheitani anapenda wewe mume uikose neema hii ya mke. Lidhalika yuhibbu talaqa wa yas'a ilayhi, kwa hiyo shetani anapenda talaka na anakwenda mbio ili wewe mume umuache mke wako. Lidhalika yuhibbu talaqa wa yas'a ilayhi. Kwa hiyo adui huyo shetani anapenda talaka na anakwenda mbio ili kufanya mume amuache mke wake, na ndio maana analeta chuki, analeta ugomvi baina ya mume na mke. Yote hili ni shetani na ghadhab, kila mmoja anakuwa na ghadhab baina ya mwenzake. Huu yote ni shetani ndiye anayefanya hivyo ili mume amtaliki mke wake, kama ilivyo katika hadithi al-ghadhabu minash shaitan, ghadhabu ni katika inatokana na shaitan. Kwa hiyo ghadhabu inatokana na shaitani, ndiye anemtia ghadhabu yule mume, akamtia ghadhabu yule mke, hatimaye inakuwa ni talaka na kufarikiana baina yao. Na ndio maana Mtume sallam alijiwa na sahabi mmoja akamwambia, ya Rasulullah ausini. Mtume akamwambia la taghdab. Faqala ausini ya Rasulullah, qala la taghdab. Faraddada miraran, Mtume anamwambia la taghdab, usighadhibike, kwa sababu ghadhabu, ukishaghadhibika unaweza ukafanya jambo lolote ambalo linakuwa kwako wewe ni shari na ni hasara juu yako, kama wanavyosema Waswahili, hasira hasara. Rawa Muslimun fi sahihihi an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna iblisa yadhau arshahu ala alma thumma yab'athu sarayahu faadnahum minhu manzilatan a'dhamuhum fitnah. Iblis anaweka kitanda chake, anaweka kiti chake juu ya maji, thumma yab'athu sarayahu, kisha anatuma vile vikosi vyake, faadnahum minhu manzila, yule mdogo wao kwa daraja, a'dhamuhum fitna, ni yule aliyemkubwa katika wao kwa fitna. Faadnahum minhu manzilatan a'dhamuhum fitna, mdogo wao wa chini wao katika hao hivyo vikosi, wa chini wao kwa manzila, kwa daraja, a'dhamuhum fitna, ni yule mkubwa wao kwa fitna na kuleta fitna baina ya watu. Yajiu ahaduhum, anakuja mmoja wao, fayaqulu fa'altu kadha wa kadha, anamwambia yule mkubwa nimefanya kadha, nimefanya kadha. Fayaqulu ma sana'ta shay'an, yule bosi wao mkubwa wao anamwambia hujafanya lolote. Qala thumma yajiu ahaduhum, kisha anakuja mmoja wao, fayaqulu ma taraktuhu qad farraqtu bainahu wa baina imraatihi, sijamuacha nimefarikisha, sijamuacha mpaka nimefarikisha baina yake na baina ya mke wake. Mwingine anakuja anamwambia yule mkubwa, ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina imraatihi, sijamuacha yule mume mpaka nilipofarikisha baina yake na baina ya mke wake, yani baada ya kumwacha yule mke wake. Qala fayudnihi minhu, huyu mkubwa anamkurubisha huyu kwake. Wayaqulu ni'ma anta, bora ya wafuasi ni wewe. Wayaqulu, huyu bosi anamwambia ni'ma anta, bora ya hivi vikosi na bora ya wafuasi wangu ni wewe. Fashaitanu yuhibbu minka an tutalliqa zawjatak, kwa hiyo shetani anapenda kwako umwache mke wako. Wa an yahsula alfiraqu bainakuma, na ipatikane mtengano baina yenu. Fala tumakkinhu min dhalik, usimpe nafasi ya hilo wewe mume, usimpe nafasi sheitani. Fashaitanu yuhibbu minka an tutalliqa zawjatak, shetani anapenda wewe umwache mke wako. Wa an yahsula alfiraqu bainakuma, na ipatikane mtengano baina yenu. Fala tumakkinhu min dhalik, wewe mume usimpe nafasi ya shetani akafanya hivyo. Ukiona kwamba kuna ugomvi baina yenu, hampatani, mnachukiana, Jua huyu kwamba ni shetani, unatakiwa ufanye istiadha mara kwa mara, unatakiwa usome Qur'ani mara kwa mara ili umfukuze shetani asije akakuharibia ndoa yenu wewe na mke wako.